Hello there. Jambo. It's another beautiful Friday. The time for Karani's Chronicles. Karibu sana kwa show ya leo. Thank you very much for tuning in and for remaining a faithful supporter or fan. Mungu akubariki sana. Na leo hii vile niliwaambia last week Friday kwamba bado tunaendelea na stori za karani. Nakumbuka kama tuliachia last week. Nimeng'ang'ana kujaribu kupata job, nikapata msee ambaye alinisaidia kupata information mahali kazi ilikuwa. Nikajaribu sana zile vitu ambazo zilikuwa zinahitajika nikakuwa nazo. Interview pia nikatoboa. Lakini sasa ilikuwa ni ile muda wa kuvumilia, nilikuwa muda mrefu sana ya kungojea. Kitu kama mwaka mmoja na about 13 months since the first time nilimake kuandika barua until the time I went for that letter, the employment letter, appointment letter. So it was after 13 months. But kitu ya muhimu ni kwamba ilifanya nini? Ilikuja. Sawa? Now leo so tumeingia job. Job imekuja. Nimepata barua ya appointment. It was in June 2008. 2008 June ndio nilipata barua ya appointment. Nimeingia kazi na nilifurahi sana. It was a very happy moment. For the first time I've been employed. Okay? So nimeingia pale job and it was a good job. Ilikuwa ni kazi mzuri ambayo ilikuwa ina involve a lot of traveling. A lot of traveling around the country. Kazi around the country. It was a very good experience ambayo nilikuwa napatana nao pale kazini. But now hii kazi came with some challenges again. Yeah, some challenges. Remember, pale kwa matatu tulikuwa tumezoea pesa ya kila siku. Haya, watu wa matatu ni pesa ni ya kila siku. In fact, matatu, sheria ya matatu ni kwamba unajilipa kwanza. Dereva anajilipa, makanga anajilipa, ndio mwenyewe anapata balance ile imebaki. Sawa? So money, bora umeingia tu kazi hivi lazima pesa. Unless sasa pate na karao jioni, ile masaa mbaya. Lakini kama siku imeenda vizuri, mshahara wako lazima upate daily. So changamoto ambayo nilipata nayo sasa kwa hii kazi ambayo nimeandikwa ilikuwa sasa pia ni mambo ya finance. Finance management. Sikuwa na habari kabisa. Remember, it is my first time to be employed. Mshahara ni 30 days ndio upate. And in fact, when I reported kwa hiyo kazi tulikaa 3 months bila kulipwa. Hey, my friend, nilikuwa nimezoea pesa kila siku. So nikasukuma kama miezi 3 hakuna mshahara. Bado tunapangwa tuingizwe kwa system nini na nini pale ndio tulipwe. So ilikuwa na changamoto mingi. Inafika mpaka time pia unakosa mpaka fare. Mpaka unaanza kufikiria mara mbili, hii job nayo kwani ni job ya kunitesa? But again, I had kuvumilia, nilivumilia ndio kwa hiyo muda wa miezi 3. Eventually pesa ilikuja. Hiyo miezi 3 yote ilikuja mara moja. Boom. Pesa mzuri, mara moja yote. So changamoto ilikuwa ni ile kumanage finances. That was the biggest challenge. And actually mwaka mmoja kama like the first year yote, hiyo ndio challenge nilipata nayo. Pesa ilikuwa mingi ndio, lakini hiyo kidogo sasa pia kuimanage ilikuwa ni shida. Nakumbuka watu nilipata hiyo boom. Kitu ya kwanza nenda kutafuta simu ambayo nilikuwa nimetamani. Nilikuwa nimetamani nikasema siku nitapata na pesa my friend, nitanunua simu. So nikachukua the big chunk of that money ilienda kwa simu. Karibu half of that boom yote. Nikanunua simu, the best phone at that time nilikuwa nataka. Nikachukua simu and a few other things za hapa na pale za kunisaidia, labda mavazi nini na nini. Because I remember when I was joining Tai yangu ya kwanza nilivaa kwa ni tai ya G4S na sikujua hiyo tai ilikuwa ni ya mzae. So wakati jamaa aliniona akaniambia, "Boss, si tai umevaa ni ya G4S, lakini sasa juu ushapata kazi, mshahara ya kwanza itabidi ununue tai." So kwa hiyo pesa baada ya kununua simu nilienda nikanunua vitu kidogo, tai, mavazi hapa na pale, angalau kujipanga. So as I told you, karibu mwaka mzima I didn't really know how to handle hiyo pesa nilikuwa napata pale. Yeah, pesa ndio imeingia mwisho wa mwezi, siku mbili tatu, siku nne, one week pesa imeisha. Kitu nimefanya maana hakuna. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hey, changamoto mingi. And it is because, okay, me I say we learned the hard way. We were never prepared for this. As wakati wetu ama mimi labda wengine walikuwa, but for me I was never prepared for this life. Wazazi wetu sisi walitusukuma, walituachilia tu maisha ikasonga pale mbele. Kitu ningesema saa hii ni kwamba the parents of today need to prepare their children for life to come. Yeah, those who are in school, those who are in universities, they need to be prepared. Yeah, need to be nurtured. Yeah, wajue kwamba after university maybe you might get a job, okay? After you get a job, this is how you handle cash. This is how you handle your life. We were never prepared. So ni sisi tu tujipange. The hard way, we do mistakes, ndio una learn from those mistakes. Unaelewa? So unapata most of the time the big part ya mwaka mzima inaenda ku mistakes tu. Unanunua kitu ambayo hata hufai kununua. Yaani si hatufai kununua, but it's not a priority, it's not a priority. Unaelewa? Utakubuy radio. Sasa tulikuwa na radio, labda ulikuwa nako, but now you want to buy a machine. My brothers from the other side, they say machine. Watu wasikie amu ako area. Unaelewa? TV, you want to buy a big screen. See, I'm not saying that it's not the right thing. But again, what was the priority? And what is your priority? Unaelewa? I didn't have that. Sasa ilinikula sana, nikakula, ikafanya nika waste a lot of resources. But again, I learned from that. I learned from that because after going through that, I think after one year, nikaanza kusettle sasa. Nikaanza kusettle. My friends at my workplace, that is now the seniors I got at my workplace, they helped me settle down, okay? They helped me make some right choices, okay? From the mistakes that I had done. So I learned from those mistakes, nikajua kumbe I don't go this direction because hainipeleki vizuri, okay? But the experience again was very good. As I told you, the experience at my workplace was good because it involved a lot of traveling. A lot of traveling. I will travel karibu Kenya mzima. Sasa tukifanya kazi. As I told you, I got a job as a driver. So nilikuwa na opportunity ya kusafiri kote Kenya mzima. I think hakuna mahali sijakanyaga Kenya hii. The only place ambayo sikuweza kukanyaga ni Marsabit, Moyale. But kwingine kote, Wajir, wapi wapi, I've been there. It was a very good experience. But I saw this challenge now came. Kuhandle cash. Kuhandle cash. Mshahara. Kuichunga vizuri na kuitumia vizuri. Hiyo ilikuwa changamoto. But again, after some time, nilikuja nikatulia and I learned from those mistakes. So, wewe ambaye uko pale unasikiza, I don't know how you're going to do it. Sawa? But get prepared. If you're not been employed, get prepared that utapata na kazi. Sawa? Utapata na pesa. Jifundishe tu one or two things za kukusaidia uta handle hiyo cash. And if a parent you are there, help your children get to know these things early enough. Tumeelewana? Mtoto ajue kwamba umempatia hii pesa, ajue vile atatumia hiyo pesa. Yeah. Try to help them to know that hii pesa imekuja ni 200, use this money wisely. They'll get to know about financial management early enough. It's very important. Kwa sababu itawasaidia sana katika maisha ambayo inakuja. Kabisa. That one I can tell you for sure. Itawasaidia sana. The knowledge they get now is going to help them. And you look at our life as Africans, it's very different from From the others, from people from the West, okay? Them, they prepare their children very well, but for us Africans it's not common. Sawa, watoto wetu tunawaacha wafundishwe na ulimwengu, which sometimes inakuwa very hard. By the time they're learning it ni late. The those who will get it very early, well and good, but others will get to learn about that very late in life. So it's good as parents, again, let us learn to prepare our children for the life to come early enough. Na ndio story yetu ya leo. Mungu akubariki sana. Endelea kutune in and please share. Sawa, share, wengi pia waweze kusubscribe ili channel pia iweze kugrow zaidi. Otherwise, Mungu akubariki sana. All the best. Thank you.